Mimi naitwa Naomi Kihedu, mfanyakazi wa shirika la Posta Tanzania, msaidizi wa meneja wa mkoa. Leo katika siku ya Umoja wa Posta Duniani tumekuja katika shule ya Moshi Sekondari kwa ajili ya kuadhimisha siku hii pamoja na wanafunzi hawa. Shule hii ina mchanganyiko ya wanafunzi aina mbili. Kuna wanafunzi wanao wahitaji maalum na wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo tulionelea siku hii tukija kuadhimisha siku hii tuadhimishe nao kwa kutoa kitu kidogo tulichokuwa nacho kwa jamii, kwa sababu shirika la Posta Tanzania linahudumia jamii zote zilizowazunguka ikiwa kwa vitendo pamoja na huduma zingine za kiofisi. Hivyo tunafurahi kufanya idhimisho hili pamoja na shule kwa siku hii kwa ajili ya kusherehekea siku ya Posta Duniani. Kweli watoto wenye mahitaji maalum ni vizuri kuwasaidia, kwa sababu unapowasaidia unajenga mahusiano ya karibu pamoja na kila jamii. Ukijenga mahusiano ambayo ni ya karibu na jamii, pia hata huduma zako unazozitoa zinaweza zikajulikana na kufahamika zaidi na zaidi kwa kuenezwa na watu unaoshirikiana nao. Ni vizuri sana kuwasaidia kwa sababu hawa pia ni Watanzania ambao wanahitaji huduma maalum. Kwa hiyo tunapowasaidia hata wenyewe wanafurahi kwamba jamii inawatambua na kuwathamini.
Mimi kwa majina naitwa Eriki Elbariki Mushi. Kwa kifupi ninawashukuru kampuni ya Posta ambao wamekuja mahali hapa. Wametusaidia vitu tofauti tofauti ambavyo walivyovileta. Mungu awabariki. Lakini changamoto ambazo tunazipata hapa sisi kama wanafunzi wasioona au wenye ulemavu katika shule ya Moshi Sekondari ni kama ifuatavyo. Shule yetu ina changamoto kwanza kwa wasioona kwa kupata vifaa vya kujisomea, kwa mfano vitabu vipo lakini havipo vya kutosheleza. Na pia Perkins zipo lakini kwa mahitaji mengine, kwa mfano kuandika, tunaandika kwa shida kutokana na kukosa watu wa kutusomea kwa wakati maalum zile notes ambazo tunatakiwa tuandike. Hivyo inasababisha mwanafunzi asiyeona kutokufanya vizuri darasani na pia kukosa ushirikiano miongoni mwa sisi na wanafunzi wenzetu. Wakati mwingine wanafunzi wenzetu tunakosa ushirikiano wao na hivyo kusababisha sisi kutokufanya vizuri katika mambo yetu. Lakini pia tuna changamoto ya kutokufika mahali na kusikilizwa kama wanafunzi wasioona. Lakini sio wasioona, tuna walemavu wengine kwa ujumla. Ila pia tuna changamoto katika upande wa vifaa vya kuandikia kama Perkins na vifaa vingine. White cane hizi zinapatikana, ingawa zinapatikana paka endapo KCMC ndio wanaotuletea mahali hapa. Hivyo basi tunaishauri serikali itusaidie kutupatia material ya kutosha au jamii iliyotuzunguka ili tupate material ya kutosha inaweza kutusaidia sisi kuimprove katika performance zetu.
Majina naitwa Adnani Halidi Changalima, ni mwanafunzi wa form 1 katika shule ya sekondari ya Moshi Skuli. Uwepo au ujio wa wafanyakazi wa posta katika shule yetu kwanza ni fursa kubwa ambayo wameionyesha, kwani yapo makampuni mengi bado hawajafanya kitu ambacho wao wameweza kukifanya siku ya leo. Lakini hawakuweza kuja mikono mitupu, wamekuja na zawadi ambazo wao wamekuja kutupa sisi kuonyesha ushirikiano wao baina yao pamoja na sisi. Ni jambo ambalo sisi tunawashukuru sana. Lakini tukizungumzia changamoto ambazo zinatukabili sisi kama walemavu, hususan sisi wanafunzi wa Old Moshi, ni pale ambapo majengo yanajengwa katika shule yetu ambapo hayazingatii zile barabara za kutembelea wale wanafunzi wasioona. Inakuwa kuna mashimo na vitu vingine ambavyo ni vikwazo kwa wanafunzi wasioona. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naishauri serikali wakati huu wa ukarabati unaoendelea waweze kuhakikisha wanatengeneza miundombinu sahihi ambayo itamfanya mwanafunzi mwenye ulemavu hususan wasioona aweze kuyafurahia maisha pindi awapo hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Haji Zuberi Haji, ni mwanafunzi naisoma kidato cha 3A. Tunashukuru sana Wafanyakazi wa Posta kwa ujio wenu, na mmetuletea vitu mbalimbali vya kula, kwa mfano mchele, mahindi na vinginevyo. Lakini sisi changamoto kubwa zinazotukabili kwamba ni vifaa vya kuandikia, mfano karatasi, mashine za braille na vinginevyo, fimbo nyeupe ziweze kutusaidia katika mazingira yetu hapa shuleni tunayoishi. Lakini tunashukuru sana, na kama inawezekana hivi vifaa inawezekana kutusaidia, basi mtusaidie.
Majina naitwa Rutalamila James Kusantini, ni katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi shule ya sekondari Moshi. Leo tumefurahia sana kuona uwepo wa wafanyakazi wa posta ambao kama leo ni siku ya kuadhimisha posta duniani, wameweza kuwasili shuleni kwetu, na tumefurahia sana kwa pamoja kwa sababu wameweza kututembelea na vitu mbalimbali kama zawadi. Na katika shule yetu ni shule ambayo inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wameweza kuongea na wanafunzi wenye mahitaji maalum, pia wameweza kutoa zawadi. Sisi kama wanajamii wa Old Moshi au Moshi Sekondari tunapenda kutoa shukrani kwa shirika la Posta kwa sababu wametuwezesha pengine kujua umuhimu wa posta, na hivyo pia katika shule yetu hii tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao shuleni hapa tunaishi nao kama jamii moja, na changamoto ambazo zinawakuta wanafunzi hao ni kwamba hawana mashine za kutosha kwa ajili ya kujifunzia masomo yao, kwa sababu kuna wengine ambao ni vipofu, kuna wengine ambao ni viziwi, na kuna wengine kabisa ni vipofu ambao hawawezi kuona kitu chochote. Kwa hiyo wanahitaji mashine ambazo zinawawezesha wao kujifunzia masomo yao. Sisi kama wanafunzi wa Old Moshi tungependa kuomba pia hata mashirika mbalimbali yanayoweza kuzunguka shule hata iliyoko maeneo mbalimbali yaweze kujua au kutambua uwepo wa wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuweza kuwasaidia ili kuwezesha fikira zao kufikia malengo. Binadamu wote tuna haki sawa, hivyo ningependa pia kupendekeza watoto wenye mahitaji maalum wangeweza kupewa kipaumbele hata katika nafasi za kuchagua viongozi wa serikali kama uchaguzi mkuu ulivyo ndani ya mwaka huu. Hivyo kama haki ya kibinadamu tunaomba na wenyewe basi waweze kupewa kipaumbele na hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.